Yes, mambo vipi mwana sawasawa digital, kila kitu kiko sawa kabisa. Kwa wale wafuatiliaji wa michezo, bana, kumekuwa kuna kesi ambayo pia imeweza kutokea siku za hivi karibuni ambapo zinamhusu mchezaji Thomas Partey, mmoja kati ya wachezaji pia ambao walikwisha kucheza katika klabu ya Arsenal the Gunners pia, lakini hata kwenye timu ya taifa ya Ghana amekuwa ni mchezaji ambaye akiwa akiitwa mara kwa mara. Sasa ameweza kukutwa na kesi ya ubakaji, lakini pia kesi ambazo zinahusiana na masuala mazima ya kingono. Lakini sasa watu wengi wanaweza kuwa wamejiuliza kwamba Thomas Partey ni kitu gani ambacho kimeweza kumsibu kwa sasa hivi. Lakini nikukumbushe kidogo kwamba hata nyuma pia kulikuwa kuna wachezaji ambao pia wana majina makubwa sana ambao hata kesi hizi pia zilishaweza kuwakabili. Na listi ya wachezaji watano hapa ambao pia na wao kesi kama hizi zilishawahi kutokea. Mchezaji wa kwanza kabisa, moja kati ya mashabiki wengi sana wamekuwa wakimshabikia mchezaji huyu bana, ni Cristiano Ronaldo, raia kutokea kule nchini Ureno ambaye anachezea pia timu ya taifa ya Ureno, bila kusahau kwa sasa hivi anakitumikia klabu ya Al Nassr na ameweza kuongeza mkataba mpaka mwaka 2027 ndio mkataba wake utaweza kuisha. Lakini sasa mwaka 2009 alishawahi hukumiwa na kutuhumiwa na kuwa na kesi ambayo ilimhusu yeye pamoja na mwanadada mmoja ambaye alishtaki kesi ya kuweza kubakwa na yeye Ronaldo ambaye alifahamika kwa jina la Catherine. Sasa ambapo story yake pia ilikuwa inasema kwamba aliweza kufanyiwa tukio hilo moja kati ya hoteli ambazo zinapatikana kule Marekani katika jiji la Las Vegas, ndiko ambako tukio hilo liliweza kutokea. Sasa mara baada ya mahakama lakini pia sheria za kiserikali kutokea kule nchini Marekani pia kuweza kufuatilia, so ikaonekana kesi hii haina uhakika wowote au haina ule ukweli wowote ambao unamtuhumu moja kwa moja kwamba Ronaldo amekwisha kufanya hiyo kesi au amekwisha kufanya hilo tukio. So ikambidi sasa kuweza kulipwa dola za Kimarekani takriban 375,000 ili tu Ronaldo na yeye asiweze kufungua mashtaka ya kesi hilo na kila kitu kiweze kuishia pale. So Ronaldo akalipwa pesa hizo 375,000 dola ili aweze kulifutilia mbali bana faili hilo. Huyu alikuwa ni Ronaldo, lakini mchezaji mwingine wa pili ni anafahamika kwa jina la Benjamin Mendy, mmoja kati ya wachezaji ambao pia amekwisha kuchezea kikosi cha Manchester City, lakini bana pia huyu aliweza kushtakiwa na kesi za mtindo huu takriban 8. Imagine yani unapewa kesi 8 za masuala mazima ya ubakaji, masuala mazima ya kingono. So Benjamin Mendy tukio hilo limeshawahi kumkabili, ambapo matukio haya yalifululiza kwa mfululizo kuanzia mwaka 2021 mpaka 2023. Lakini hadi kufika mwaka 2023 pia na yeye ikaonekana kwamba kesi yake imekosa ushahidi na akaweza kusamehewa na mahakama ambazo pia zimekuwa zikipatikana huko, na tuhuma hizo nyingi sana zilikuwa zikitokea. Hebu imagine takriban kesi 8 ambazo zote zimekuwa zikihusu tukio moja, swala zima la ubakaji lakini pia unyanyasaji wa kingono. Yes, na mchezaji mwingine namba 3 bana, huyu alikuwa anafahamika kwa jina la Robinho, mmoja kati ya wachezaji pia ambao wanacheza katika kikosi cha timu ya taifa ya Brazil, lakini pia ameshawahi kuchezea timu ya AC Milan. Sasa mnamo mwaka 2013 pia na yeye aliweza kukutwa na kesi hii ya masuala mazima ya ubakaji, masuala mazima ya unyanyasaji wa kingono ambayo pia iliweza kumpelekea kifungo cha miaka 9, ambayo pia tunajua kabisa kule Italy alikuwa anachezea. Tunajua AC Milan inapatikana katika nchi ya Italy na ligi kule inachezeka kule. So sheria za kule ukishakamatwa na kosa kama hili liliweza kumhukumu na kuweza kukaa ndani kwa muda wa miaka 9, ambao pia sheria za Italy ziliweza kuhukumu kesi hiyo na kuweza kutumikia gerezani. Huyu aliweza kukamilisha miaka yake, na tunajua kabisa, imagine toka mwaka 2013 mpaka sasa hivi miaka 9 ishapita kitambo. I think mwaka 2021 ndipo alipoweza kutoka, na huyo ni Robinho ambaye ni raia wa kule nchini Brazil na anachezea katika kikosi cha timu ya taifa ya Brazil. Lakini kipindi wakati anapatwa na kesi hiyo alikuwa anakitumikia kikosi cha AC Milan ambacho kinapatikana bana kule Italy. Miaka 9 ikamtosha yeye kuweza kutumikia kifungo chake. Sasa mchezaji mwingine namba 4 anafahamika kwa jina la Dani Alves. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao pia wamekuwa na nguvu sana hata wakiingia kwenye uwanja. Ameshawahi kuchezea pia kikosi cha Barcelona kutokea kule Uhispania, lakini pia ni ameweza kuchezea kikosi cha timu ya taifa ya Brazil. Na yeye pia alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao pia wamekwisha wahi kuhukumiwa kesi ya aina hii ya ubakaji, ambaye yeye sasa aliweza kuhukumiwa takriban miaka 4 na nusu kidogo, lakini yani miaka 4 na miezi kama 6 hivi ndio tunaweza kusema miaka 4 na nusu, ambapo sasa kesi hii iliweza kumfikia mwaka jana tu mwaka 2024, lakini pia kesi yake na yenyewe iliweza kwenda mwaka 2024 mpaka mwishoni kabisa ukaweza kuisha. Ilivyofika mwaka huu 2025 kesi yake na yeye iliweza kuahirishwa kutokana na mahakama kuto kujiridhisha na ushahidi ambao pia ulikuwa unamkabili.
Yeye sasa kwamba unajua siku zote ukiwa na kesi lakini ukawa hauna ushahidi ambao unakuwa unajitosheleza, basi mahakama inakuwa haina budi kuweza kukuachia huru. So na Dan pia akaweza kuachiwa huru mwaka huu 2025, angalia kuwa sakata lake la kesi hii ya ubakaji ilikuwa limekwisha kuanza tangia mwaka 2024. Akaweza kuachiwa huru kutokana na kutokuwa na ushahidi au kesi yake kutokuwa na vithibitisho vyovyote ya kwamba amekwisha kufanya hilo tukio la ubakaji au masuala mazima. Yes, na mchezaji wa mwisho ambaye ni mchezaji namba 5, huyu anafahamika kwa jina la Greenwood. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao pia alifanya vizuri sana kwenye kikosi cha Manchester United kwa wale ambao watu walikuwa wanamfuatilia pia. Bwana naye mnamo mwaka 2022 tukio kama hili naye pia lilishawahi kuweza kumtokea la masuala mazima ya ubakaji, lakini na yeye pia aliweza kunusukia nusukia tu, tunaweza kusema kwamba mtu ameponea kwenye tundu la sindano, ya kwamba na yeye mara baada ya kesi kuweza kufuatiliwa kufuatiliwa kufuatiliwa, ikaonekana kwamba kesi haina ushahidi wa kutosha na kuweza kuwa huru. Greenwood pia amekuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao pia kwa watu wengi wameweza kumfahamu wakati anakitumikia katika klabu ya Manchester United. Lakini pia mwaka huo huo 2022 kuna mahakama ya kule ambayo inapatikana huko nchini England, ambako tunajua anachezea Manchester United, lakini pia ni raia wa kule kule England na hata kikosi cha timu ya taifa ya England alikuwa akiingia. So mahakama ya nchini hiyo England pia CPS iliweza kuifutilia mbali kesi hiyo kwa sababu ya kuweza kukosa ushahidi, na ndipo Greenwood pia akaweza kuponea ponea, tunaweza kusema kwamba aliponea chupu chupu na kesi hiyo ya masuala mazima ya ubakaji, lakini pia masuala mazima ya makesi ambayo yanahusiana na masuala mazima ya kingono. So kwa sasa hivi Thomas Partey ndio mchezaji ambaye pia imeonekana kesi hii imeweza kushika kasi, lakini pia na watu wengi wamekuwa wameweza kujiuliza sana kwamba hivi imekuwaje wachezaji wamekuwa na matukio haya mabaya mabaya yanakuwa yanatokea hivi yanatokea hivi, inakuwa sio poa kabisa. Kwa wale ambao pia ni watu wazuri wanaendelea kufuatilia soka vizuri watakuwa wanaelewa. Lakini pia nikurudishe nyuma kidogo kwa Dani Alves, pia tukio lake pia nasema lilifanyika maeneo ya club moja kati ya night club kubwa ambazo zinapatikana huko, ndiko ambako ilisemekana bwana tukio hilo ameweza kulifanya, lakini kwa sababu walikuwa hawana ushahidi, miaka 4.5 ambayo alitakiwa atumikie kifungo chake akaweza kupona kama hivyo. Wiki ijayo wakati mwingine tutakuwa na list ya matukio makubwa ya nani na nani. Endelea kusalia hapa hapa Sawasawa Digital kwa sababu kila kitu tutakuwa tumekuwekea sawa kabisa. Najua unatamani sana kuweza kupata matukio na kesi nyingi sana kubwa zinazowahusu wasanii, zinazowahusu wachezaji kama hivyo, watu maarufu na watu wengine kibao. Endelea kusalia hapa hapa Sawasawa Digital kwa sababu tutakuwa tunakupatia update zote and zote kabisa. Take club for this. Ciao.